Ni mwandaaji wa makongamano makubwa kabisa Tanzania kuwaleta watu kwa Yesu. Usiache kunifuatilia yajayo, yanafurahisha.
Haleluya. Neno la Mungu linatoka katika kitabu kile cha Naumu. Tutaenda kusoma kitabu cha Naumu sura ile ya kwanza na ya 9, lakini tutaenda katika kitabu kile kitakatifu Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 mpaka 38. Neno la Mungu linasema hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Mwambie jirani yako, unawaza nini mchana wa leo? Unawaza nini? Kitabu cha Naumu kinatukumbusha. Unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha hayo mateso unayopitia, hayatasimama tena mara ya pili. Sema Bwana leo ataenda kukomesha mateso. Oh, mbona unaongea kinyonge? Ndugu yangu, kama una mateso, hili neno linakuhusu. Shetani hana mchezo kama wewe unavyomletea mchezo. Sema mchana wa leo, mateso katika maisha yangu hayatasimama tena. Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Wengine wanawaza mwanadamu, wengine wanawaza mtu fulani. Oh, mtu fulani angekuwepo hapa. Lakini sikia, Yesu anasema anatakiwa umuwaze yeye mchana wa leo. Unatakiwa umfikirie Yesu mchana wa leo. Unatakiwa utazame msalaba mchana wa leo. Unatakiwa umwangalie yeye aliyokuleta hapa duniani. Haleluya makutano. Biblia inasema unawaza nini? Kuna watu wanamuwaza bosi wake hapa. Mwingine anawaza marafiki zake hapa. Mwingine anawaza mbona fulani hayupo? Mbona fulani hayupo? Mchana wa leo Yesu anataka umuwaze yeye, yuko mahali hapa. Yesu ametutangulia mahali hapa. Yesu akiwepo, kila kitu kinaenda sawa. Yesu akiwepo, hakuna unyonge, hakuna gonjwa leo litalosimama. Nasema mkimuwaza huyu Yesu, anaenda kubadilisha historia yako. Na ndio maana kongamano la kuwaleta watu kwa Yesu ni wote waliookoka na wasiookoka. Yaani hata mimi mwenyewe leo ninakwenda kwa Yesu. Haleluya, watumishi wazuri. Sasa ninakuletea habari njema leo. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza madeni? Unawaza kodi ya nyumba? Unawaza ule mkopo nitaulipaje? Lakini Bwana anataka umwaze yeye. Haleluya. Bwana anataka umfikirie yeye. Haleluya. Bwana ana shida na mtu mmoja, akiangalia mawazo yake, mawazo yake yakiwa sahihi, atamtoa katika hiyo changamoto, atamtoa katika hiyo shida, atamtoa katika hiyo tabu. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Bwana anaangalia mtu mmoja tu, na ndio kusudi la mbingu. Sikiliza, Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Anasema wawili wakiwepo nami nitakuwa katikati. Hapo kuna zaidi ya wangapi? Unawaza nini juu ya Bwana? Haleluya, watumishi wazuri. Kuna zaidi ya wangapi? Sasa yuko mtu mmoja leo anaenda kupokea muujiza wake. Sijui kama unanielewa. Nasema yuko mtu mmoja leo anayewaza juu ya Bwana. Sisemi na yule anayewaza watu. Sisemi na yule anawaza madeni. Sisemi na yule anayewaza mateso. Nasema yule anayewaza Yesu. Anasema hayo mateso, hii ni mara ya pili anaenda kuyakomesha. Yohana 11 mstari 18, Biblia inasema hivi: Yesu akamfufua Lazaro. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limeweka juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti toka leo ni siku ya 4. Wangapi wamekata tamaa? Inawezekana ni miaka, inawezekana ni siku, lakini leo nimpe Yesu nafasi, ndugu yangu. Yesu hazoeleki kama wewe unavyotaka kumzoea. Yesu anafanya kazi mahali popote na muda wowote na kwa mtu yoyote. Haleluya, watumishi wazuri. Yule anawaza maiti iko kaburini ina siku 4, lakini Yesu anabadilisha historia. Haleluya, watumishi wazuri. Yesu hawazi kama wewe unavyowaza. Hasemi huyu mtu sijui ananuka.
Mwambie jirani yako, kwa Yesu kuna manukato mchana wa leo. Haijalishi umeangaliwa, umekatiwa tamaa, lakini mchana wa leo nimekuletea habari njema kuwa Yesu haangalii kama huyu Martha alivyokuwa anaangalia. Oh, rakabasaka, haleluya. Anasema ni maiti sasa siku ya 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu leo? Sijui kama unanielewa. Mungu akusaidie mchana wa leo. Natamani utoke mahali ulipokaa. Natamani uvuke hayo mawazo yako, yatosha. Mawazo yatoka mwezi wa 5, sasa huu ni mwezi wa 6 na tunaugawa mwaka. Tunaingia miezi michache kwenda kumaliza mwaka. Tafakari toka Januari mpaka huu mwezi wa 6, umewaza nini na Bwana akafanya nini? Martha alikuwa anawaza ndugu yake ana siku 4 ndani ya kaburi, lakini Yesu anamwambia Martha, Martha. Akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu leo? Basi Yesu akamwambia, liondoeni lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Haleluya. Mchana wa leo Yesu anaenda kukusikia. Naomba nishuke hapo kidogo. Mchana wa leo Yesu anaenda kukusikia ndugu yangu. Inawezekana umefukiwa, inawezekana umetupwa nje, inawezekana maisha yako hayabadiliki, inawezekana mawazo yako ni yale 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 ya mwaka 2005, wewe hubadiliki. Yale yale, yaani unawaza watu wale wale. Sikiliza, Yesu anataka uwaze leo. Leo uanze mawazo mapya ya kumtazama Jehova. Yeye ndio anajua siri ya maisha yako. Yeye ndio anajua muda gani atakutoa katika hilo jaribu lako. Huyo unayemwaza ndugu yangu hana mbingu ya kukupeleka. Huyo uliyemweka rohoni hana mahali pa kukuvusha. Huyo unayemtazama mchana wa leo hana pa kukupeleka. Oh, Martha alikuwa anaangalia ndugu yake yuko kaburini siku ya 4, lakini Yesu anamwambia Martha, sikukwambia niamini mimi, niamini Yesu. Ukiniamini Yesu utaenda kuona utukufu wa Mungu mchana wa leo. Yesu haangalii watu wangapi, Yesu anaangalia mtu mmoja anayemwamini mchana wa leo. Haleluya. Yesu anamtaka mtu mmoja mwenye imani moja, mwenye kumtazama aweze kubadilisha historia yake. Nataka nitoe ushuhuda mfupi, acha tu niushuhudie. Haleluya. Yaani mimi nilipita kidogo kwenye mawazo yale ya Martha. Haleluya. Haya mambo sio kwenye Biblia, hata na sisi Yesu anatufundisha. Nina binti yangu nilienda kumwangalizia uzazi. Nimekaa sana hapo, kuzaa bado. Sasa kongamano limewadia. Shetani ananihubiria. Yaani utamwacha mtu wa kuzaa leo, kesho uende kwenye kongamano? Kwa kweli ilikuwa ni ngumu kwangu. Nikaanza kuvuta nguvu ya kumtazama Yesu Kristo. Lakini watumishi wa Mungu wakawa wanasimama na mimi, wanasema, BATLIDA, mtazama Yesu anaweza. Tazama Yesu atakuvusha hapo. Nikiangalia ile tumbo la binti yangu linatisha. Yaani hata kujisogeza hivi hawezi. Oh, nikavuta imani ya kumtazama Yesu, nikamwambia binti, nakupenda sana, lakini Yesu ni nambari moja. Haleluya. Hata nikikaa hapa sina pa kukupeleka binti yangu. Hata nikikaa hapa sina uwezo wa kukuzalisha, lakini acha niende kwa huyu Yesu. Yeye atafanya njia pasipokuwa na njia. Jina la Bwana libarikiwe mchana wa leo. Nilipochukua hatua ya kutoka kule Arusha, ninaingia kwenye basi kutoka Arusha, nafika Moshi tu, binti kafunguliwa. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hey, unawaza nini ndugu yangu wewe mchana wa leo? Hebu toka, mimi hapo nimevuka. Ilibidi nivuke, Yesu akanivusha. Ananiambia mama, najisikia dalili. Namwambia mume wake sasa mpeleke hospitali. Unaambiwa anaikanyaga hospitali tu, mtoto huyu hapa. Bwana Yesu hasifiwe. Mtoto katoka vizuri kwa njia salama, mama mtu afya nzuri, mtoto mtu afya nzuri. Oh, nikasema mimi nilikuwa nawaza magonjwa, kumbe Yesu anataka nitoke eneo hilo. Na mchana wa leo ninakutangazia, toka hapo ulipo ndugu yangu. Hao uliowashikilia akilini mwako na ukawafanya pasipo wao huwezi kusonga mbele, badilika historia hiyo. Tunatakiwa tumtazame Yesu mchana wa leo. Huyo ukimtazama anabadilisha historia yako. Huyo ukimtazama anabadilisha kizazi chako. Huyo Ukimtazama anaondoa magonjwa yako. Huyo ukimtazama anaondoa msiba wako. Nasema huyo ukimtazama anakutoa mahali uliko na kwenda mahali kwingine. Kwa hiyo unazo sababu za kuanza kuwaachilia hao watu unaowaza mchana wa leo. Oh, angekuwepo fulani. Oh, sijui niende kwa nani. Leo nataka umtazame Yesu ndugu yangu. Huyo ndio ana majibu yako mchana wa leo. Huyo ndio ana historia yako mchana wa leo. Huyo ndio atakayekutoa mahali hapa na kukupeleka mahali pengine. Huyo ndio mwenye nguvu. Sikiliza, Martha akasema ndio Bwana, najua wewe ndio Kristo. Alivyojua tu ndugu yake akafufuliwa. Wangapi mchana ule wanataka wafufuliwe? Hebu nyosha mikono yako juu. Haijalishi umeokoka mara ngapi. Hata mimi niliokoka, lakini nilimng'ang'ania mgonjwa. Sikiliza, nimeokoka muda mrefu tu, lakini kutoka katika yale mawazo ya kuacha wagonjwa kuanza kumwangalia Yesu, oh, nilivuka na mgonjwa wangu akavuka. Kwa hiyo mchana wa leo natamani na utoke hapo unapopang'ang'ania kwenye akili yako. Umemng'ang'ania nani? Jihoji. Nani umempa kipaumbele? Sikiliza, Yesu afananishwi na mchungaji. Yesu afananishwi sijui na askofu. Yesu afananishwi na bosi wako. Nasema Yesu amejitosheleza. Yeye ni yeye. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye akisema ndio, hakuna mwanadamu wa kusema hapana. Akikulizia, hakuna mwanadamu wa kukukataa. Akisema nenda, hakuna mwanadamu wa kukurudisha nyuma. Yesu ni Alfa na Omega. Ninamtangaza mchana wa leo, yuko mtu mmoja anaenda kuibadilisha historia yake, anaenda kutoka kuanzia mwezi wa 5 mpaka huu wa 6. Mawazo ya mtu yanaenda kubadilishwa mchana wa leo. Mawazo ya mtu yanaenda kubadilishwa mchana wa leo. Mawazo ya mtu yanaenda kubadilishwa. Inawezekana umefukiwa kama Lazaro siku 4 ndani ya kaburi. Ndio maana nasema Yesu ni mwingine. Haleluya. Yesu ni, yani hafananishwi. Usije ukaleta historia za watu wengine ukamfanya na Yesu. Usije ukaleta historia za waganga wa kienyeji ukazifanya na Yesu. Yesu hafananishwi. Anamwambia Martha, ukiniamini, nilikwambia amini tu. Yesu anataka mtu mmoja mchana leo atakayemwamini abadilishe historia yake. Anataka mtu mmoja amtoe hatua moja ampeleke hatua nyingine. Sijui tunaenda sawa makutano. Anataka kumfufua huyo mtu aliyozikwa ndoto zake. Kuna watu wamefukiwa ndoto chini. Wanasema hatuwezi kuvuka hapa. Lakini leo nataka ubadilishe historia. Yesu peke yake ndio mwenye uwezo wa kukuvusha ndugu yangu. Yesu peke yake ndio mwenye uwezo wa kukutoa kwenye hilo jaribu. Yesu peke yake. Sikiliza, Bartimayo yule asiyoona, aliyokaa chini haoni, alipomwona Yesu alisema ni nani huyo anapita? Wale vipofu wenzake waliozoea kuombaomba wakamwambia ni Yesu huyo. Akamwita. Unaambia Biblia inasema Bartimayo akamwita Yesu kwa sauti kuu, Yesu mwana wa Mungu unirehemu. Nampenda sana Bartimayo. Hajajihesabia haki kwa sababu gani mimi kipofu? Alikuwa hana malalamiko, alikuwa hana kuangalia. Yeye aliomba rehema. Anajua Yesu akimrehemu mambo maisha yake yatabadilika. Hakuangalia kitu gani kilichomfanya muda mwingi anaombaomba. Biblia inasema Bartimayo akaita kwa sauti kuu, Yesu mwana wa Mungu unirehemu. Akarudia tena, Yesu mwana wa Mungu nirehemu. Yesu kama anapita hivi. Biblia inasema alipita akaenda kusimamia kule, Yesu mwana wa Mungu naomba unirehemu. Yesu akasema mleteni. Kuna watu mchana wa leo Mungu anaenda kuibadilisha historia yako. Mimi nina uhakika na huyu Yesu ndugu yangu. Sisimami hapa ili nikupambe. Ndio maana mimi katika Injili naambiaga mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu ananilea kiroho pia. Namwambiaga mimi hata kama kuna watu hawa mradi wanataka kwenda kwa Yesu, nitatia akili zangu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mbingu inasema mtu mmoja akimpa Yesu nafasi, mbingu zinaacha kazi, mbingu zinasifu, mbingu zinatukuza. Mtu huyu, mbingu inahitaji mtu mmoja tu mchana wa leo.
Unawaza nini? Unawaza wangapi? Hao unawaza Mungu aangalii, angewataka angewaleta. Mungu anawaza yule mtu mmoja aliyokuja katika makongamano haya hawezi kuibadilisha historia yake, hawezi kumtoa hapa alipofukiwa. Ndugu yangu, yanatosha. Usiposimama na kuukamata msalaba, mahali hapo utacheza sana, miaka itaenda, utakuwa ni kila siku wa kuangalia hao hao unaoangalia. Leo ninakuletea habari njema, mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu mchana wa leo. Yesu anataka abadilishe historia yako. Yesu anataka kukutoa hapo kwenye hayo mawazo. Hayo mawazo ya kuangalia binadamu, Yesu anataka akuvushe. Yesu anataka umtazame yeye. Yeye akibadilisha mtu mmoja. Oh, siku moja baba yangu Askofu Michael alikuwa anahubiri pale katika viwanja vya redio, akahubiri usiku kucha, alafu kuna mtu mmoja tu BATLIDA akampa Yesu nafasi. Yesu ndio anataka kitu. Yuko mtu mmoja akibadilika atavuta wengi kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo usihangaike. Usihangaike, sijui yaani kanuni ya mbingu ni mtu huyu. Ina maana makutano yote haya tumekaa tunacheza, lakini yuko mtu leo historia yake inaenda kubadilika. Haijalishi ameokoka mara ngapi. Haijalishi, lakini unaweza kuokoka, lakini bado Mungu akataka kukuvusha sasa. Hayo mawazo yako hayatoe, hayafute, haya kutazama wanadamu, ya kung'ang'ania wanadamu, anataka sasa uanze kumtazama yeye. Biblia inasema akamwambia, liondoeni hili jiwe. Lazaro alifufuliwa. Na Yesu hanaga maneno mengi ndugu yangu. Yesu anachotaka ni imani yako. Biblia inasema Yesu akashukuru, akasema Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikia. Wangapi leo wanataka Yesu awasikie? Wangapi leo wanataka Yesu awasikie? Wangapi leo wanataka kuvuka katika hayo mawazo ya kung'ang'ania watu? Nasema wangapi leo wanataka kuvuka kuanza kumng'ang'ania Yesu? Leo kuna mtu anaenda kubadilishwa maisha yake. Unaweza ukasimama kwenye miguu yako ili Yesu mwenyewe akuone ndugu yangu. Usiangalie kama umeokoka lini. Ili kongamano nimekuambia, hata mimi jana nilipelekwa kwa Yesu. Mimi mwenyewe mwana makongamano jana nilipelekwa kwa Yesu. Hazoeleki. Hazoeleki. Inawezekana kongamano hili limekuja kwa ajili yako mtu wa Mungu. Wewe ndio uliofanya watu wasilale. Wewe ndio umefanya watu wakeshe wakiandaa mkutano huu ili Mungu akutoe kwenye hayo mawazo ya kung'ang'ania. Jamani, sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Hayo mawazo ya kung'ang'ania mtu. Mimi nilimng'ang'ania mwanangu. Haleluya. Yesu aliponitoa yule mtu alifunguliwa. Wakati mwingine tunaweza kuwa sisi ni vizingiti, watu hawavuki, hawaendi kwa sababu ya kuwang'ang'ania. Yaani unamng'ang'ania huyo mtu, kumbe huyo mtu ungeachana naye, huyo mtu atafunguliwa na wewe utafunguliwa. Mimi nilimng'ang'ania mwanangu huku na huku ni naye, nilivyomwacha mimi nikatoka katika huo mtego, naye akatoka. Kwa hiyo mchana wa leo ndio maana nitakwambia hivi, kuna mtu kamng'ang'ania mtu sana, nataka utoke huyo huyo, haijalishi ni rafiki. Hebu acha kwanza kumng'ang'ania. Leo nataka tumng'ang'anie Yesu. Haleluya. Haleluya. Naomba wimbo kwa Yesu kwangu ni rafiki. Hebu tuimbe huu wimbo kwa kutafakari, Yesu kwetu ni rafiki. Alafu tafakari huyo uliomng'ang'ania huyo, uweze kumwachia katika jina la Yesu. Huyo uliomng'ang'ania huyo, yani bila huyo wewe umuoni Yesu. Hai, mahali hapo utakaa sana. Hebu twende tukaimbe kuwa Yesu ni rafiki mchana wa leo.
Maombi ya
Yesu kwangu ni rafiki. Yesu.
Yesu kwetu ni
Wote tuimbe huo wimbo kwa kuamaanisha, akuone kuwa ni rafiki yako.
wa ajabu tukiomba kwa Baba maombi yasikia lakini twajikosesha,
Ora kasakaba.
twajitweka vibaya kwa mazuri mwomba
Sikia.
Mungu, naona kama unaimba peke yako. Hebu tuimbe kwanza. Hebu naomba nyamaza vyombo kidogo, nyamaza vyombo kidogo. Hebu sisi tuimbe sisi wenyewe. Twende, simama mbele za Mungu. 1, 2, 3. Yesu kwangu ni rafiki. Yesu. Itoe sauti yako Yesu akusikie mchana wa leo. Ehe.
Ambiwa haja pia,
Haleluya, haleluya.
tukiomba kwa Baba, maombi yasikia,
Tukiomba kwa babaye, tukiomba kwa babaye. Urakabas.
lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia.
Ongeza sauti yako juu, twende.
Una dhiki na maonjo,
Una ziki na maonjo.
una mashaka pia, haifai, haifai kufa moyo,
Leo anaenda kukusikia Yesu.
Atasikia. Hakuna mwingine
Hakuna mwingine mwema mchana wa leo.
wa kutuhurumia,
Hakuna mwingine wa kukuhurumia.
atujua tu dhaifu, maombi
Asante, asante. Yesu amekusikia. Mwimbaji anasema hakuna mwingine mwema wa kukuhurumia. Mchana wa leo, kama kuna mtu hajawahi kumpa Yesu maisha kabisa, huyo ndo ninamhitaji. Tuje naye hapa tumpeleke kwa Yesu.
Yes.
Huyo ndio atakayemhurumia mchana wa leo.
Yes.
Huyo ndio atabeba msalaba aliyobeba.
Yes.
Huyu ndio atabeba matatizo yake. Huyu ndio atamtoa mahali ambapo yuko muda mrefu.
Amen.
Hebu nionyeshe mkono wako juu, wewe ambao hujawahi kumuona Yesu katika maisha yako. Yuko ambaye hajamuona Yesu mahali hapa?
Jesus.
Habari hii inakuja kwako ndugu yako, yeyote yule ambaye hajawahi kumuona Yesu katika maisha yake. Haleluya. Naomba mziki unyamaze kidogo. Naomba mziki unyamaze. Kuna mtu ambaye hajawahi kumuona Yesu kabisa katika maisha yake hapa? Nyosha mkono wako juu kama hujawahi kumuona Yesu akikuvusha katika matatizo yako, akikuvusha katika changamoto zako. Kuna mtu yeyote ambaye hajawahi kumuona Yesu mahali hapa? Basi niwaombe tu sasa tusogee mbele tuombe kwa pamoja sisi, twende wenyewe kwa Yesu. Haleluya. Karibu mbele, kuanzia nyuma pita, tusogee tuombe, tuombe kwa pamoja. Tumuombe sasa Yesu. Tujipeleke kwa Yesu mchana wa leo. Yesu akaondoe haya mawazo yetu. Yesu akaondoe hizi fikira zetu. Yesu akaondoe hii aibu yetu. Karibu mwana wa Mungu. Karibu makutano yote mchana wa leo. Tuna haja ya kumuona. Yatosha kung'aa kukaa sehemu moja. Yatosha kung'ang'ania watu. Yatosha kung'ang'ania marafiki. Nasema yatosha kung'ang'ania vitu ambavyo havituvushi. Havituvushi. Tunataka tumuone Yesu katika mwaka 2026. Tumuone katika viwango vingine. Niwakaribishe wachungaji mbele. Karibu mchungaji, karibu mchungaji. Karibu tuwaombee watu wetu. Twende kwa Yesu. Jipange mstari, watumishi wazuri. Sisi tunaenda kumweleza Yesu haja ya mioyo yetu. Haleluya. Nimesema Yesu hazoeleki. Anaokoa. Inawezekana umeokoka ndio, lakini kuna mahali bado pamekung'ang'ania. Kaburi lilimng'ang'ania Lazaro, lakini alipokuja Yesu, Biblia inasema kaburi lilimwachia Lazaro. Kuna watu waling'ang'ania vitu, kuna watu wameng'ang'ania watu, lakini mchana wa leo tunaenda kujisalenda kwa Yesu ili Yesu Ashughulike na haja yetu. Yesu ashughulike na dharura zetu. Yesu ashughulike na tabu zetu. Sema mchana wa leo. Nyosha mkono wako juu, salenda sasa kwa Yesu.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Sema mchana wa leo.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ee Mungu, nimesikia neno lako.
Ee Mungu, sikia neno lako.
Mchana wa leo umesema kitabu cha Naumu 1:9, tunawaza nini juu ya Bwana?
Mchana wa leo. Umesema 9 Nini
Utakomesha mateso, hayatasimama mara ya pili. Mchana wa leo yako mateso, yako mateso katika maisha yangu, katika wokovu wangu.
Mchana wa leo.
Ni kweli nimeokoka, ni kweli nimekukubali, lakini mchana wa leo, lakini mchana wa leo yako mateso, yako mateso ninayaleta mbele zako, naleta mbele zako Baba, naleta mbele zako, naleta mateso, mateso ya watoto, mateso ya kazi, mateso ya kazi, mateso ya ndoa, mateso ya uchumba, mateso yoyote ya marafiki, yatosha, yatosha.
Nikubali.
Mchana wa leo na kuomba Bwana Yesu, badilisha mawazo yangu, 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 badilisha mawazo yangu. Nikuone wewe, nikuone wewe, nikuone wewe. Haleluya! Anza kumwita Yesu wewe mwenyewe sasa. Nenda mwenyewe kwa Yesu, nenda mwenyewe mchana wa leo, nenda mwenyewe kwa Yesu.
Father,
Mweleze hayo mateso, mweleze hayo mateso, mweleze hiyo shida, mweleze hiyo tabu, mweleze hiyo adha, eleza mateso, eleza usioliweza, yale usiyoyaweza, yale usiyoyaweza, yale usiyoyaweza, yale usiyoyaweza, yale usiyoyaweza.
Father, Lord, in the mighty name of Jesus, thank you, Father, Lord, pray, God.
Mpe Yesu, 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 mpe Yesu.
Father God, we pray, God, in the name of Jesus. Father God. Father, Mandoria Bakashaka, Lord. Iria Mandora Bakashika, when I'm the Father, Baba.
Yes. Yes.
Rikatara Bandere Bakashika, when I'm the Father God. In the mighty name of Jesus. Oria Mandora Bakashika, when I'm
Wekee mikono, weka mikono.
Oria Mandora Bakashika, Oria Mandora Bakashika, in the mighty name of Jesus.
Bandika mikono. Anza kuweka mikono. Mikono, anza kuweka mikono.
Oria Mandora Bakashika,
Karibuni watumishi. Wekea mikono watu.
Iria
Rakasaka, rabasaka, rakasaka, rakasaka.
Mandora Bakashika, Iria Mandora Babaria
Reta, reta, reta. Reta haja zako.
Iria Mandora Bakashika, when I'm the Father.
Reta mateso yako.
Iria Mandora Bakashika, when
Reta mateso yako. Leta mateso yako. Leta mateso yako.
Iria Mandora Bakashika, when Father.
Leta mateso yako.
Iria Mandora Bakashika, when I'm Father God.
Leta mateso yako. Leta mateso yako.
Thank you, Father. Thank you, Lord.
Leta mateso yako.
In the mighty name of Jesus.
Rakasaka rabayokos.
Father, in the name of Jesus.
Rokosika rabasaka.
Iria Mandora Bakashika, when I'm the Father God.
Rokosaka rabasaka. Robosaka rabasaka.
Oria Mandora Bakashika, when my Father.
Rokosika rababasaka.
Iria Mandora Bakashika, when my Father.
Rokosika rababa.
Iria Mandora Bakashika, when Father.
Rikarababasaka.
Iria Mandora Bakashika, when my Father.
Rokosaka rababasaka.
Iria Mandora Bakashika, when Lord. Iria Mandora Bakashika, when my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Riamando Ramando Rabakashika wena. Iriamando Rabakashika wena, my Father God. Riamando Rabakashika Lord. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Leo ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya mateso, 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 Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, anakomesha mateso.
Riamando Rabakashika Lord. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Thank you, Father Lord. Riamando Rabakashika wena, my Father God. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Riamando Rabakashaka wena, my Father God. Riamando Rabakashaka wena, my Father God.
Hayatasimama mara ya pili, hayatasimama mara ya pili, hayatasimama mara ya pili.
Riamando Rabakashika wena, my Father God. In the mighty name of Jesus.
Bwana anakomesha mateso, Bwana anakomesha mateso.
Riamando Rabakashika wena. Holy Spirit of God.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Riamando Rabakashika wena, my Father God. Riamando Rabakashika wena, Father God.
Rakasaka rabaseke, Sakarabasaka, robosaka, rikarabasaka.
Riamando Rabakashika wena, Mighty Father God. Mighty Father God.
Hayo mateso, hayo mateso, hayo mateso, hayo mateso, hayo mateso, hayo mateso, Yesu anayakomesha, Yesu anayakomesha, Yesu anayakomesha.
In the mighty name of Jesus. Mighty Father God. Mighty Father God. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name.
Yes.
Father, in the name of Jesus. Mighty Father God. Mighty Father Lord. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' name, our Lord. Mighty Father Lord. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. In the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Lord. Thank you, Father, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
In Jesus' name.
Hayo mateso, hayo mateso, hayo mateso, hayo mateso, hayo mateso, hayo mateso.
I anoint them all in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus.
Yesu anayakomesha.
Thank you, Father. Thank you, Lord.
Yesu anayakomesha.
In Jesus' name.
Yesu anayakomesha. Yesu anayakomesha.
Mighty Father God.
Yesu anayakomesha. Yesu anayakomesha.
Mighty Father God.
Yesu anayakomesha. Yesu anayakomesha.
Mighty Father God.
Yesu anayaondoa. Yesu anayaondoa. Yesu anayaondoa.
Lord. In the mighty name of Jesus.
Yesu anayaondoa. Yesu anayaondoa.
In the mighty Jesus.
Yesu anayaondoa. Yesu anayaondoa. Yesu anayaondoa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Lord. In Jesus' name.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Lord.
Asante Yesu. Asante Roho wa Bwana.
Father Lord.
Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana.
Mighty Father God.
Yesu simama. Yesu simama katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Father Lord.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Roho Mtakatifu simama. Roho wa Bwana simama.
In Jesus' name.
Roho wa Bwana simama. Roho wa Bwana simama.
Thank you, Father Lord.
Roho wa Bwana simama.
In the mighty name of Jesus.
Roho wa Bwana simama. Roho wa Bwana simama.
Lord. In Jesus' name.
Ndiyo Bwana.
Thank you, Father. Thank you, Lord.
Ndiyo Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Thank you, Father. Thank you, Lord.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Asante Bwana. Asante Yesu Kristo. Asante Roho wa Bwana. Asante Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo.
Lord.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yeye ambaye ni mara yake ya kwanza kuja mahali hapa.
Father, in the name of Jesus.
Yeye ni mara yake ya kwanza, hebu sogea hapa.
Breaking down the power of darkness, yokes forever.
Wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuja hapa.
In Jesus' name.
Kuja hapa, hebu sogea hapa, sogea hapa.
In Jesus' name.
Sogea hapa. Ni mara yako ya kwanza yani kuja hapa.
In Jesus' name. In the name of Jesus.
Umesikia tu labda kongamano hili, umesikia habari hizi.
Let the power of God in this In the name of Jesus.
Ni mara yako ya kwanza kabisa. Naomba sogea hapa, sogea hapa. Tusogee hapa, sogea tu hapa, sogea hapa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Asante, asante. Yule ambaye ni mara yake ya kwanza, mara yake ya kwanza, sogea tu hapa, sogea tu hapa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sogea hapa.
In the mighty name of Jesus.
Haleluya. Haleluya.
In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, God. In the mighty name of Jesus.
Amen. Hebu inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Inua mkono juu, weka mikono yako kifuani. Weka mikono yako kifuani. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, niko hapa, ninakuhitaji. Ukayaguse maisha yangu, uyaponye maisha yangu, uyauishe maisha yangu, kama nilivyokuja hapa, kama nilivyokuja hapa, nilivyosikia, nisitoke kama nilivyoingia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukayakomeshe haya mateso, ukayamalize haya mateso. Ile shida yangu unaifahamu, unaijua. Yesu, unajua, unajua ninayoyapitia, unafahamu ninayoyapitia. Yesu, ukayakomeshe hayo mapito yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sijaja hapa bure, nimekuja kupokea, nisitoke bure. Ninaomba Bwana, lile ambalo ulitamani nilipokee kwa jina la Yesu. Jioni ya leo niko hapa, na mchana wa leo niko hapa. Usinipite, usinipite. Wacha Mungu akuhudumie. Nyosha tu mkono wako juu. Wacha Mungu akuhudumie. Hebu jimimine mbele za Bwana. Bwana Yesu, asante. Asante kwa ajili ya dada huyu, asante kwa ajili ya kaka huyu ambaye Bwana ni mara yake ya kwanza amekuja hapa.
Amesikia tu hizi habari, amesogea hapa. Bwana ukamhudumie. Ni wakati wako sasa Yesu, hudumia. Ni wakati wako sasa Yesu, mhudumie, mhudumie Bwana, mhudumie, mhudumie. Sisi hatuna uwezo, lakini wewe Yesu una uwezo wa kumhudumia. Yesu, mguse binti huyo, mguse kijana huyo, mguse, mguse sasa, mguse. Ni wakati wako e Bwana, ni wakati wako Yesu, mguse, mguse, mguse mwenyewe Yesu, touch, touch now. Mguse Bwana, mguse yale matatizo uliyo nayo Yesu, ukayaondoe, ukayaondoe ile shida ulio nayo Yesu anaenda kuiondoa. Yesu anaenda kumaliza kila mapepo majini yaliyofunga maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kuteketeza, nateketeza sasa, ninaharibu sasa, ninabomoa sasa, nabomoa sasa, nabomoa sasa hiyo mikataba, hiyo mikataba, hizo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu anayamaliza, anayamaliza ya mateso, anaondoa ya mateso, anaondoa ya mateso, yale yote ambayo uliambiwa kwamba haiwezekani. Lakini sikiliza nikwambie, yuko Mungu ambaye tumemhubiri hapa, anayaweza yote, anayaweza yote mama, anayaweza yote mama, anayaweza yote, anayaweza, anayaweza yote, sio nusu, anayaweza yote. Hauwezi kutoka kama ulivyoingia. Receive, receive, receive miracle. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea position yako, pokea nafasi yako, pokea, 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 pokea kile ambacho Mungu alitaka utoke nacho leo. Kama ambavyo ulivyoingia, hautatoka kama ulivyoingia, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu amesema atayakomesha, atayakomesha yale mateso, atayakomesha, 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 atayakomesha yale mateso, atayakomesha. Amesema Yesu atayakomesha, atayakomesha yale mateso, yale mateso amesema atayakomesha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, tafadhali sogea hapa. Naomba muingie ndani hapa na mashemasi, muingie ndani hapa na mashemasi. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, sogea tu hapa dadangu. Sogea tu hapa dadangu. Asante, asante kwa ajili ya kuweza kufika hapa. Mungu akubariki sana. Mpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Haleluya, wamesikia tu. Ninaomba mashemasi, nenda nao hapo ndani, nenda nao hapo ndani. Mtoto wa Simbila, yes, nenda nao hapo ndani. Haleluya. Wakati huo, hebu simama tu tumshukuru Mungu kwa hizi dakika chache, lakini nitamkaribisha mtumishi wa Mungu, tutatoa sadaka, alafu ndipo tutaendelea na ratiba. Hebu simama tu tumshukuru Mungu. Yes. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel. Yes, you're welcome. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha kwanza, alafu tutamkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya sadaka.
Amen. Tuombe. Baba Mungu uliye hai, unayeishi, uliyetupa neema na kibali kuwepo mahali hapa mchana huu, sifa na utukufu tunakurudishia wewe kwa yote yaliyotendeka mpaka majira haya. Baba, tamaraki tena kwa majira haya, tuendelee kuona ukuu wako katika anga hili, katika ardhi, katika jina lako takatifu linalopita majina yote. Hata sasa tunapoenda kuahirisha kipindi hiki kwa muda mfupi, Yehova, wewe Roho Mtakatifu ukazunguke mahali hapa, kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, wale wote Baba ambao umewakusudia siku ya leo, achia ile anointi yako ikavute rakasika rika yanda rabasea hurata saka yendara, maana wewe ni Baba yetu, unastahili mamlaka yote, utukufu na heshima, hata sasa na milele yote. Amen.
Haleluya! Wangapi wamevuka mchana wa leo?